Huwezi, kwa sababu unaamini kabisa sehemu yangu sahihi ya wewe mshabiki kuja kuniona ni uwanjani. Njoo mazoezi, njoo uwanja wa Taifa, utaniona. Huwezi ukanikuta sijui niko club, huwezi hata nafikiri nyie mashahidi, ulishanikuta mimi hata disco wapi. Lakini na sehemu zangu mimi naweza nikaenda ambazo nyewe mnaweza msiende kabisa. Na uwezi waandishi wa habari, kama hata kuna mmoja alishai kupata picha yangu niko sehemu, uwezi ukakuta. Kwa hiyo hiyo ni discipline. Juzi tumemwona amekuja Wanyama hapa, kuna ile event imeandaliwa. Kuna mtu amemuona anakula? Alikunywa maji tu. Watu wa nutrition wale wanajua kabisa wanatakiwa ule nini. Kwa hiyo hivi vitu wanafundishwa mpaka miaka 14. Miaka 15 anakuwa anacheza timu B. Iwe timu B ya klabu yake au na timu ya taifa ya vijana. Miaka 16 ni mchezaji mkubwa anacheza ligi. Tumemwona Rooney ameanza kucheza na miaka 16. Mimi mwenyewe shahidi, mimi nimeanza kucheza ligi kuu na miaka 17. Nimesajiliwa miaka 16 sikucheza. Miaka 17 nikacheza. Nimeanza kucheza ligi kuu nikiwa form 3. Mimi nimejiunga Dar es Salaam Young Africa na miaka 19. Na nilikuwa na plan yangu nikiturn 24 sijacheza mpira wa kulipwa naacha. Mimi nimeacha nikiwa na miaka 24 kwa sababu nilikuwa na malengo, nimeangalia nikaona huu mpira wa Tanzania unaenda wapi? Sikuona huko mbele, kwa kuna giza. Sasa ukiangalia tangu mwaka 2005, 2006 mpaka leo ni miaka mingi, ndio tunaanza kuona sasa, je, hawa watu wangekuwa wana dira ya taifa ya mpira wa miguu tungekuwa tumefika wapi? Mimi hata Mungu akinijalia mwanangu siwezi nikaja nikamwekeza huko. Lazima ni invest. Ni invest, najua hiyo baadaye takuja kufaidika. Tumeona mpira umekuwa ni biashara kubwa. Kuna mtu alitegemea Neymar anaweza akaja akapata pesa nyingi kiasi kile. Ameokoa maisha ya watu wangapi? Watu wangapi kutokana na hiyo investment wamefaidika? Wafanyabiashara wangapi wanafaidika na hicho kitu? Ukiangalia wamemchukua ni balozi wa World Cup kwa ajili ya hizo nchi za Kiarabu hapo. Ni pesa kiasi gani wataingiza? Kwa hiyo hichi kitu sio kidogo, sio kidogo. Kwa hiyo lazima hao wachezaji tuandae hivyo, tuandae kwa mitazamo hiyo, kwa sababu safari ni ndefu. Lazima wazazi waambiwe kwamba wazazi, hii mpira, mchezo wa miguu ni biashara. Hii ni product kama product nyingine. Hii ni product kama wadhamini hapo wanavyouza product zao, Vodacom wana product zao hapa. Na yenyewe hiyo ni product ambayo inatangazwa, watu wanaelimishwa ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna safari ndefu, lakini lazima tuutumie uchaguzi huu. Na napenda kuwaasa sana wajumbe wasifanye vitu kwa mazoea. Na uchaguzi sio wa mazoea, ni dira ya taifa ya mpira wa miguu. Leo tunaongea hapa kirahisi rahisi, lakini kesho kesho kutwa wote tutafaidika na mpira. Sasa hivi imekuwa Samatta hata akifunga goli, hata ambao walikuwa hawajui mpira, wasema wewe unamjua Samatta? Ukimuuliza anacheza namba ngapi, wewe acha amefunga, hajui hata anacheza namba ngapi. Unaona? Inafikia tu unaangalia mpira, samani ya ndugu zetu wa dada, yani hata goli limefungwa navyo replay anahesabu tu. Samatta la pili hilo, Samatta la tatu hilo. Unaona? Yani amemotivate watu kiasi gani, Watanzania kiasi gani wanafurahia yale matunda yake. Na bado tu kwa sababu hatumfuatilie, na pia watu wa media naomba mfuatilie, muangalie investment anazokuja kuinvest nyumbani. Uangalie zile investment anazozifanya, zile ndio zinachukuliwa, zinakuwa vielelezo. Wazazi wanajua, wanafunzi wanajua, wachezaji wengine wanajua, wanaona ngoja tujitume. Tumeona sasa hivi na Msuva wameanza kuondoka. Zamani mlikuwa mkipata timu kwenda nje, watu wanaona bora ni baki zangu Simba na Yanga. Mimi nakumbuka kuna siku tulipata timu, tulikuwa tunataka kuchukulia watu kama watano hivi, tuondoke pamoja. Na ilikuwa kama baada ya wiki mbili tunacheza Simba na Yanga. Na jifikirie mnacheza Simba na Yanga, afu wachezaji watano ambao mna uhakika wa kuanza mnataka kuondoka. Na tumekaa, mimi nilikuwa najua nasafiri na mwenzangu tunakaa naye chumbani, ajui. Kumbe naye anajua yeye anasafiri, anajua mimi sijui. Yaani yeye anajua yeye anasafiri peke yake, mimi sijui. Kwa hiyo naye anajificha. Sasa nimekaa pale, mimi nilichokifanya nikasema hapa mambo ya mpira lote naweza likatokea. Mimi nikaenda nyumbani nikachukua viatu vyangu nikaweka kwenye begi. Nikasema huko mpira ukiyumba mimi napiga zangu shughuli. Sasa tumekaa nasubiria muda kuja kuchukuliwa. Tuko kambini. Naona ndugu yangu naye anahangaika, sandals zinavaliwa, zinavuliwa. Lakini sijui mimi namwangalia naambia huyu angejua mimi leo nasepa huyu.
Nani huyo? Nani huyo?
Le Abu Mtilo.
Nani huyo? Ah.
Sasa ubaya wa Abu Mtilo, yeye alikuwa na tatizo, hapendi ndege. Yaani kama kuna safari ya airport, yeye unaona kabisa hadi yani anavuja maji kabisa kwa nyawe, hapendi kabisa ndege.
Kwa hiyo ikasikia tu mara, hey, wako wapi hao hapa? Hey, wakafungua wakatunyang'anya passport viongozi, wakasema bana nyewe hakuna kusafiri, nasikia mnatoroka na nini. Kwa hiyo safari ikaishia pale. Na sasa nikaona, je, kungekuwa kuna utaratibu mzuri pia sisi tungeaga. Ya, tulikuwa tunaenda kutafuta maisha. Sasa jifikirie unasafiri kwa kujificha. Kwa kweli mabadiliko tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana. Na nasisitiza muda ni huu. Wajumbe, muda ni huu.
Mtazamaji wa Global TV Online, kipindi hewani ni Spoti Hausi na mtangazaji wako ni Elius Kambili. Mada tuliokuwa nayo kwa hivi sasa ni uchaguzi mkuu wa TFF. Turudi kwa wachambuzi wetu. Philip Nkini, nini mtazamo wako?
Mimi ninachokiamini kabisa ni kwamba sisi tunaenda kuanza moja. Amezungumza vizuri sana ya kwamba sisi tulikuwa hatujatengeneza msingi wa soka. Unajua ukianza kuwazungumzia, tunawazungumzia Ghana kila siku, si watu tunakuja tunasema wale Ghana wamefanikiwa. Tukianza kombe la mataifa Afrika hapa sasa hivi wote hapa ndani tutabadilika. Kuna shabiki wa Ghana, shabiki wa Nigeria, sijui shabiki wa Ivory Coast. Zote hizo zinatokea kwa sababu nyie hamna pa kushika. Yaani mtashika wapi? Ndio maana inatokea wakati mwingine sisi wakifuzu, mfano Kenya, hatuwashabiki Kenya. Yaani tunatamani Kenya wafungwe kwa sababu tuna wivu. Lakini wivu wetu ni ule mbaya. Ni bora tungekuwa na wivu ya kwamba Kenya amefuzu basi wote tuwaunge mkono Kenya kwa sababu ni majirani zetu. Ukiangalia sasa hivi niambie ni mashabiki wangapi walikuwa Southampton ambao ni mashabiki wa Southampton baada ya wanyama kwenda kule? Hakuna. Alipoenda Spurs hakuna, wamebaki vile vile kwa sababu ni Mkenya. Lakini Wakenya wote wanaiunga mkono timu yao. Sisi tunachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza kwa hao wanaoenda kuingia ni kututengenezea sisi msingi wa soka. Asituahidi mtu sisi tunaenda kombe la dunia mwaka 2020, atakuwa anatudanganya. Na akitudanganya kile anachokizungumza leo, tukienda kwenye uchaguzi baadaye kitakuja kumkosti. Tumeona huko nyuma kinachotokea kila siku. Sisi wewe tueleze vile ambavyo unaviona au unaviweza. Waloondoka mimi hata siwasemi vibaya, walituahidi vitu vingi ambavyo ukweli havijatimia. Tuwe tu wa kweli, tusidanganyane. Tuliahidiwa sisi msingi wa soka la vijana, hatuna sisi msingi wa soka la vijana Tanzania. Tuliahidiwa soka la wanawake, tukaambiwa kuna ligi kuu ya soka la wanawake, haipo. Ile ile eko tunaisikia tu huku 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 inapotea. Tumebaki timu ya taifa wakiwa wengi, 90% wanatoka Kinondoni. Hiyo timu ya taifa ya wanawake. Soka la ufukweni, alikuja hapa ule kocha Talib amtoka Oman, akaja akatuletea msingi, akazungumza, akatueleza na kwamba sio lazima tuende kule ufukweni. Tunaweza tukahamisha mchanga kule tukauleta pale Karume, timu ya ufukweni ikawa nzuri, ikafanya biashara ikaishia hapo hapo. Yaani zote zile ni vitu ambavyo tulikuwa tunatakiwa leo tukisema ya kwamba bwana mwakani tuna timu ya ufukweni, lakini leo hata ukitafuta timu huwezi kuipata. Tumekuja tumekuwa na Serengeti Boys kwa sababu hatuna misingi. Ile timu ilipomaliza mashindano pale ndio ilipofia hapo hapo. Kama kuna mtu anayejua aseme ya kwamba iko wapi leo, kipa kaenda Yanga, sijui leo mchezaji mwingine kaenda kusajiliwa Lipuli, leo fulani kaenda wapi, ndio biashara ile timu ya vijana ilipoishia pale. Kwa hiyo sisi tunahitaji mtu atakayekuja kutuelezea hichi ambacho alikuwa anakisema Nyanda hapa. Tunahitaji timu ya vijana kuanzia miaka hiyo 10, miaka 13, tutengeneze msingi. Tulisema tunaandaa timu kombe la dunia sijui la vijana chini ya miaka 13. Unaandaa timu ya vijana ya miaka 13. Timu yako lini imecheza mechi ya kirafiki hata moja? Useme leo tulitoka bado tumeenda kucheza hata na Uganda au tumeenda kucheza na Kongo. Sisi tuone hata aibu. Kongo, waangalie Kongo wanapoelekea sasa hivi. Juzi hapa wamekuwa timu bora Afrika. Namba 1 ni majirani zetu. Kila siku tulikuwa tunasema wanacheza kule kina Ulimwengu, wanacheza kule kina Samatta. Tunachokosea kitu kimoja ni kwamba sisi hatutaki kujifunza kupitia kwa wale ambao wamefanikiwa. Tungekuwa tunajifunza kupitia kwa Zambia. Zambia wana haso miaka 4 wanatoka na timu moja na timu inafanikiwa. Au Kongo wamehaso muda mrefu sana. Wameondoa kina Ulimwengu, kina Samatta, kina nani, wakasema bwana tunahitaji kutengeneza timu kwetu. Na kweli tunaona mafanikio ambao wanayapata. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kukifanya ni kutengeneza ile misingi. Kama tunatengeneza misingi, tukubali tunaanzia kwenye timu ya taifa. Ambao timu ya taifa mimi leo ukiniambia kwa timu hii nitakwambia hatuwezi kufika. Natakiwa timu ya taifa ambayo inaanzia kwa vijana. Kwamba bana tunaenda na timu ya taifa ina vijana angalau 5 au 6, tukatai wale wengine, kuna wengine ambao wana uwezo. Lakini tuwe na vijana, basi wale vijana tunawaendelea mazingira mazuri ambao ndio baadaye itakuja kwa timu ya taifa. Lakini tunakwenda kwenye soka la wanawake, tunalitengenezea misingi. Hatuwezi kuanza soka la wanawake leo tuje tukamzungumzia sijui mwanamke ana miaka 25 labda ndo anacheza timu ya taifa. Tunasema kwamba tunaanza kutengeneza. Huwezi kutengenezea miaka 25. Tuanze kutengeneza kuanzia kule nyuma, kule ambapo kuna miaka 13, 14, 15. Tutapata msingi mzuri, baadaye tutakuja mbele. Ninachokihofia mimi ni kwamba msituambie tunaenda kombe la mataifa ya Afrika. Sababu ndo kauli za wengi waliopita huko nyuma. Mimi nia yangu tunaenda kombe la mataifa Afrika kabla sijatoka madarakani, haitawezekana. Tutengeneze kwanza msingi wa soka. Kwamba msingi wako unaanzia wapi, unaishia wapi. Sawa. Alichokuwa anakisema hapa Nyanda, ukisema leo ya kwamba Soka, ajira kubwa zaidi ni soka. Ile Neymar ni bilioni 500. B 500 usifanye mchezo. Ile hela pale na ni ya kwenye soka. Watu wengi leo naamini lazima wengi sana hata Momo atakuwa anajilaumu kwa nini ya kucheza soka, sababu ashaiona ni hela. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike sisi ni kufanya mpira uwe ni biashara. Biashara endelevu. Tukubali watoto wetu wacheze. Wazazi nao, yani unajua ukiwa na viongozi wazuri wa TFF huku nyuma napo kwa wazazi, baba sijui mama naye ataona kwamba mpira ni kitu kizuri, si ndio? Sasa hivi mtu akiona anaona kila siku malalamiko kwamba anamuuliza hivi unalipwa shilingi ngapi, mchezaji anamwambia mimi nalipwa 150,000. Mzazi hawezi kumruhusu mtoto wake aende akacheze mpira. Kuna shida imetokea hapa juzi, kuna kijana alikuwa anatakiwa aende Man City kwenda kufanya trial. Kijana mzuri anajua mpira, babake akamwambia hapana. Kwa sababu babake hajaelimika kuhusiana na mpira, hajajua kama ni faida. Lakini akaja akachukuliwa mtu mwingine labda kutoka mkoa mwingine ampate ile nafasi na kaondoka kaenda. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo. Lakini pia tusidanganyane kwamba tuna kocha eti leo tunaweza tukachukua kocha mzalendo leo akaanza kwenye timu yetu ya taifa. Makocha wetu wazalendo ni wazuri, si ndio? Lakini wakaanze basi kutengenezea misingi kama wanavyofanya na upima uzuri wao kwenye timu ambao wanazipandisha ligi kuu. Timu nyingi, 90% ya timu ambazo zinapanda ligi kuu zinapandishwa na makocha wazalendo. Basi waanze kutengenezea misingi kule. Tukija huku ambapo tunahitaji pia watu wenye elimu zaidi, pia tukawape watu kama kina Kim Poulsen. Waje tutengenezee. Tuna timu ya ligi ya vijana chini ya miaka 13, kuna kocha ambao kidogo ana ule uelewa wa juu zaidi. Miaka 16 sijui miaka 20 na timu ya taifa. Tuwe na watu wale ambao wanauelewa, ambao wanaweza wakawasaidia hawa. Kuweka wakawa wasaidizi mimi sikatai. Lakini kuniambia leo kocha mkuu ni kocha wa timu ya taifa ni mzalendo, bado naona ya kwamba wanahitaji kuanza kutoka kwenda kujifunza vitu vingine, kwenda kwenye semina ambazo ni sahihi, mwisho ndo waje wakatusaidia kufundisha hizi timu zetu. Kingine ambacho wajumbe wale wanaopiga kura wanatakiwa wakiangalie, tuondoe ile zana yetu ambayo tumeizoea ya Simba na Yanga. Imekuwa ikituharibia sana. Tuende kuchagua kiongozi ambao anaweza akatufikisha kule ambao sisi tunataka. Yule mtu wako ndo kama alivyosema Nyanda, unaweza kumwambia, lakini ukishindwa kumwambia hakusimamii pale kupiga kura. Si mtu wako, unamheshimu, labda amekupa lift kufika Dodoma, basi wewe nenda kapiga kura, alafu rudi wewe utakuja kumwambia tu mimi nilikupigia. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji sisi ni kupata viongozi ambao ni sahihi, viongozi ambao wanaweza wakatutoa hapa tulipo. Yaani wachukue yale mazuri walioyafanya hao wengine, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba wamefanya mabaya yote. Kuna mazuri ambao wameyafanya. Wachukue yale mazuri, watuondoe hapa, watupeleke mbele zaidi kutengenezea msingi mzuri wa soka.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, usisahau basi kipindi chako cha Spoti Hausi kinaletwa kwako kwa wadhamini mkubwa kabisa wa Vodacom Red Relax, matairi bora kabisa ya Alston Tires kutoka Binsloom, Bahati nasibu ya Shinda Nyumba pamoja na gazeti lako namba 1 la michezo nchini Tanzania, namaanisha Champion. Momo, umekuwa ukiandika habari za michezo kwa muda mrefu tangu awamu ya kwanza ya Tenga, sasa hivi Malinzi anamaliza. Labda kwa mtazamo wako, wapi tunakwama na unafikiri tunahitaji kitu gani ili kuweze kuvuka kutoka katika haya matatizo ya soka tuliokuwa nayo?
Moja ya vitu ambavyo tuna kidogo tunavyokwama nafikiri ni uwekezaji nafikiri. Na nakumbuka kipindi cha awamu ya Tenga, nakumbuka kipindi kile kwamba moja ya vitu ambavyo alikuwa ameamua kuviwekeza kuhusiana na academy, nimpongeze kwanza Tenga katika hilo. Alifanikiwa kwa ukubwa sana, kwa maana kwamba nakumbuka vizuri kulikuwa kuna academy pale inaitwa TSA, Tanzania Soccer Academy. Kipindi kile ni ambayo imewalea kina Hassan Kesi, Thomas Ulimwengu, wakina wapo vijana wengi tu, wakina Himid Mao, wakina Salum Telela, Omega Seme. Ile academy kwa wanakaa pale, walikuwa wanakaa wanakula pale pale, wanalala pale pale. Asubuhi wanakwenda shule jitegemea kwa wanasoma, nakumbuka kipindi hicho. Asubuhi wanakwenda shule, wakitoka shule jioni wanaingia kwenye mazoezi. Nakumbuka hata mmoja wa wachezaji namzungumzia Hassan Kesi, na alikuwa mkorofi sana kwenda shule asubuhi. Bwana muda wa shule yeye hataki. Lakini kama mwisho wa siku akaa anakwenda akaa anabadilika anakwenda anabadilika, lakini mwisho wa siku asubuhi anakwenda shule, jioni anaenda mazoezini. Timu imekaa imeenda vizuri kabisa. Naona hata ukiangalia sasa hivi kati ya wachezaji ambao nawataja ambao sasa katika team national team ni tegemeo, utaangalia na hata kwenye klabu zao Simba na Yanga na hata zile klabu ndogo ndogo. Nazungumzia Ndanda kama sasa hivi kumwangalia Telela ndio tegemeo katika timu yake, ni kapteni. Kwa hiyo utaona kwa jinsi kama maboresho anatakiwa kuyafanya kama design, yani kwa mfano huo sasa. Sasa basi ili tufanikiwe sasa katika vitu vyote, kwa hiyo lazima tuwe na academy. Na academy hatuwezi kuendesha bila kuwa na sponsor, kuwa na wadhamini. Wadhamini kwa maana sasa ni Vodacom, mzungumzie Coca-Cola, Uwai, wengi tunawadhamini wazungumzia kwa maana kwamba hao sasa ndio wanaweza kufanikisha hii timu iweze yani kuwa na academy, kwa maana sasa kuwezesha chakula kula, maradhi pamoja na kula, kulala na kila kitu.
Nafikiri sasa hiyo ndio lengo kubwa. Sasa ukiangalia katika mwaka uliopita wa utawala uliomalizika nyuma, ukiangalia hata yaani wadhamini kujitokeza kwapo ni ngumu sana. Hata ukiangalia katika national team, jinsi ya uendeshaji wa timu za taifa tunachangishana sasa bwana, kuna Tigo Pesa, M-Pesa, tunachangishana bwana, timu yetu under 20 hapa Serengeti Boys, jamani tuchangisheni timu inaisha kwa group fulani hivi jamani, tunachangishana kuna toa hamasa. Sasa sidhani kama soka inaweza kuendeshwa kwa mfano huo. Sawa iwepo, lakini tusitegemee sana zile fedha ambazo za nini kutoka kwa raia sasa nje. Sasa tutoke zile kwa wadhamini tunao zinatoka, hata kama sisi kama kuongezea wa nje tena wa Tanzania wenyewe tunaichangia timu yetu, tunakuwa tunachangia, sivyo hivyo ambavyo tunataka tuipeleke sasa hivi. Sidhani kama iko sahihi. Kwa hiyo ni vema zaidi kwamba huo labda utawala uliopita nafikiri ulikosa mahusiano mazuri, kwa maana sasa labda nizungumzie uadilifu nafikiri na ambao ulisababisha mpaka sasa makampuni nafikiri kuamua sasa kuingia kidogo wasiwasi na hofu, bwana tusiende kuwekeza kule, kwa maana tukienda kuwekeza pale tena nafikiri fedha zetu zitapotea tu bure, kwa maana sasa kuhofia sasa ila zitatumika nje ya matumizi kwa yale ambao watayatoa wadhamini. Kwa sasa ni vyema zaidi kabla, yani ni vyema zaidi kama uongozi utakaoingia sasa madarakani wakaliangalia hilo, wapi wenzao wamekuwa wamekosea, wakalimaliza hilo, kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na tunarudisha sasa soka kipindi kile nafikiri sasa cha awamu ya Tenga, aidha Tenga kuwa mara mbili zake zaidi ili tufanikiwe. Hiyo ndio jambo la msingi sana nikasema.
Asante sana Momo. Sasa hivi nilikuwa naomba kujua labda karata yenu mnaitupa wapi? Nikianza na Nyanda, kati ya wagombea hawa takriban watano au sita wa nafasi ya urais. Nyanda, karata yako unaitupa wapi? Na labda utatueleza ni kwa sababu gani unampendekeza huyo mgombea.
Ya, mimi kwanza karata yangu hii iko ni obvious. Karata yangu mimi naitupa kwa Ally Mayai Tembele. Na kwa nini naitupa kwa Ally Mayai Tembele? Nafikiri kwanza nyewe mko aware kuna kampeni ilikuwa inasema bring back our ball, turudishieni mpira wetu. Turudishieni mpira wetu, watu wengi walifikiria kwamba hii kampeni kwamba watu ambao hawajacheza mpira wanyang'anywe mpira, wanaoongoza wanyang'anywe ili wapewe waliocheza mpira. Lakini kiukweli walikuwa hawajaelewa, labda kwa sababu niko na hii platform ya Global hapa lisha niweze kuielezea kwamba turudishie mpira wetu ni kwamba mpira urejeshwe kwenye ile hadhi iliyokuwa zamani, kwamba kuna washabiki wanajaa viwanjani, kuna marefarii walio bora, kuna viongozi wanaofuata kanuni na taratibu wako bora zaidi, kuna wadhamini au sponsors ambao wanadhamini hizi timu. Tukiangalia nyuma, tulikuwa Pamba, walikuwa kuna bodi ya Pamba, kwa kuna Prisoner, kwa kuna Meko kwa kipindi cha nyuma zaidi. Kwa hiyo timu zilikuwa zina sponsors. Wameenda wapi? Watu walikuwa wanajaa uwanjani. Okay, tutasema sasa hivi mechi nyingi zinaonyeshwa live. Uingereza mechi zote ziko live, lakini viwanja vinajaa. Kwa nini tushindwe hapa? Kwa hiyo tukiwa na marefari walio bora hawezi kupanga matokeo. Tukiwa na viongozi walio bora watasimamia weledi, watasajili timu. Sio timu inasajiliwa kwa milioni 500 au 400 then inanunua mechi tena. Sasa inakuwa si sahihi. Kwa hiyo lazima mpira urudi kwenye ile hadhi ambayo ulikuwa nayo zamani. Ndio tulikuwa tunahitaji mpira urudi hapo. Kwa hiyo kwa Ally Mayai, sisemi viongozi wengine wote wanaogombea wameongea vitu vibaya, lakini ni mtu ambaye nafikiri wote wameona ile manifesto yake kwamba ni mtu ambaye amefanya research na akaona kwenye research zake kwamba nini kifanyike. Tujiangalie sisi wa Tanzania katika mpira wetu, kipi ni strengths zetu, zipi ni weakness zetu, then tuwape wataalam kwenye hiyo sekta watushauri, tu plan, tuweke dira yetu ya maendeleo wa mpira wa miguu Tanzania. Iwepo dira. Yaani huyo ambaye anatupa dira ndio atakayetuongoza katika sekta ya mpira. Unajua lazima tutengeneze pia na sera. Wa Bongo Movie hapa juzi sera yao ilitaka kupitishwa, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo. Wakaandika wenyewe, wakashauri, wakashawishi, wakapeleka, na nafikiri itasainiwa siku nyingi, itakuwa ni sehemu ya sera yao ya movie industry. Kwa hiyo kwa nini sisi ambao tuko wengi zaidi kuliko Bongo Movies tusiwe na sera yetu? Kwa nini stakeholders tusikubaliane kwa pamoja? Kwa hiyo nimeona kwa Ally Mayai pale kuna mwanga, kuna nuru, Tanzania mpya kisoka naiona pale. Na uzuri, unajua watu wa Ally Mayai wanajua tu ni mchezaji, ni mchambuzi, lakini Ally Mayai ana professionals zingine. Kwanza pia ni kijana msomi, na sio kijana tu mdogo, kwa sababu ana approach 43.
Years old. Kwa hiyo sio mdogo, unaweza ukasema ni mdogo. Amefanya masters yake ya masoko. Pia ni mwajiriwa wa serikali, yuko Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa 10 sasa hivi. Na ndio mtu anayesimamia dawati la Sabasaba. Yaani unaona wale watu wanaenda Sabasaba pale, wale mabanda yale nini, yeye ndio ana organize wote. Sasa jifikirie mpaka anaifanyisha event ile inafanyika, ni mtu ambaye anaweza management. Amekuwa rais wa chuo. Mimi nikiwa waziri wake pale wa michezo, alikuwa rais wa chuo. Baada ya kumaliza rais wa chuo, alichaguliwa na katibu mkuu wa wizara kuwa mjumbe wa bodi ya chuo. Mjumbe wa bodi ya chuo, ni chuo kikuu kile. Mjumbe wa bodi kwa miaka 2. Akawa anakaa kwenye bodi kwa ajili ya decisions. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kwamba amekuja kujifunza uongozi sasa hivi au TFF. Pia amekuwa kiongozi wa Young Africans Sports Club kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Vile vile katika kamati nyingi, hata hii kamati ya shirikisho. Sasa kuna kitu ambacho watu wakijui, hii timu ya taifa ya vijana jinsi ya kuiandaa, Pepa kaandika Ally Mayai. Alikuwa kwenye kamati ya mpira wa vijana, kaandika ile pepa. Ndio maana ile timu tukaiona mpaka ikafika pale. Sasa mtu ambaye anaandika ile pepa ni mtu ambaye ana knowledge kuhusiana na kile kitu. Lazima uendelee kumshirikisha tu ili aweze kukusaidia zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa hiyo historia yake, na akawa captain kwa kipindi chote, amekuwa captain Dar es Salaam Young African, amekuwa captain national team, na yeye mwenyewe kwa historia yake ameanza kucheza mpira rasmi wa kufuata sheria mwaka 87 akiwa darasa la 5, na alikuwa ni kapteni wa shule. Unajua primary darasa la 5, mimi nakumbuka darasa la 5 nimemwambia mwalimu mimi najua kucheza mpira, akashika na fimbo kabisa. Darasa la 5 nachezaje timu ya shule? Nikamwambia naomba leo nipe namba ili, na baada ya hapo na mimi nikawa kapteni darasa la 6, kwamba naulizwa nani acheze, yani unaulizwa sema darasa la 7 mkubwa huyo lakini hawezi kucheza. Kwa hiyo kaanzia huko ngazi ya, na uongozi ni karama. Uongozi ni karama pia, lazima watu wengine wako gifted. Yeah, kwa hiyo ameumbwa vile na ni kiongozi sahihi, na wengine nimeona, na mimi sipendi sera zile za kusadikika. Yaani nimekumbuka kuna yale mambo Profesa Jay alisemaga mabomba yatatoa maziwa nchi nzima, alafu watu mnashangilia. Kwa kweli hivi vitu vya kusadikika hatutaki viwepo. Tukipata dira ndio tutaanza kwenda kwenye hizo promising land ambazo tunazitaka, kwamba tunatoka hapa tunaenda dunia nyingine ambao tunahitaji. Kwa hiyo mimi naona na wajumbe na shauri kabisa kwa nia njema kabisa, Ally Mayai anafaa. Na kiukweli ukiangalia, hata nimeangalia social media, nimeona mawazo ya watu wengi wanasema kwa kweli Ally Mayai anatufaa. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wao wengi, na naamini kabisa sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Ally Mayai Tembele atafanikiwa kuwa rais wa shirikisho. Vile vile mimi pia nagombea kamati ya utendaji kupitia kanda namba 2 Mwanza na Mara. Kwa hiyo na kazi kubwa ya mjumbe wa kamati ya utendaji ni kushauri shirikisho ili kuisimamia secretariat iweze kufanya kazi kwa ufanisi. Na ukiangalia tu, na mimi sipendi kusema labda kwenye kanda yangu ligi itachezwa, sijui kutakuwa kuna marefari. Hivyo ni vitu lazima vipo kikanuni, vitakuwepo. Lakini mimi nataka kuangalia mbali zaidi. Nilikuwa nasema kwa mfano mpira wetu Tanzania sasa hivi unaonekana live. Lakini vyama shiriki vingi tumekosa kidogo ubunifu. Mimi professional ni mtaalamu wa masoko pia. Ya, kwa hiyo na hilo jicho la masoko. Kwa hiyo nikiangalia mpira unaonyeshwa live Mwanza pale anacheza Mbao na Singida United. Tukiangalia mapato ya Mbao na Singida United kiukweli haiwezi kafika hata milioni 10 au milioni 15 kwa nature ya watu wanavyoingia uwanjani. Lakini tunaweza tukafanyaje biashara kwa kutumia hizi TV kuonekana live, kwamba kuna zile perimeters board ambazo zinawekwa uwanjani, kwamba kuna hotels pale zipo Mwanza, zinaweza zikajitangaza kwa kutumia zile perimeters board, kuwa kuna mfanyabiashara fulani anajitangaza, kwa sababu mpira unavyoonekana unaonekana kwa zaidi ya watu milioni 25 labda wa Tanzania, inaonekana nje ya nchi. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kutangaza biashara. Kwa mfano tunapata perimeters board 10 na kila mechi perimeter board hizo unapata labda milioni 2.5 2.5. Kwa perimeters board 10 ni milioni 25. Sasa uone kwamba kwenye biashara tu unaweza ukapata 25 million kuliko hiyo gate collection ambayo unapata 10 million. Sasa zile pesa zinafanyaje?
Kwa mimi kwa ukanda wangu nilikuwa nafikiria na nitafanya nikipata hiyo ridhaa kwamba tutafanya hiyo biashara na ile pesa itakayopatikana itakuwa ni sehemu ya shirikisho la mpira wa miguu mkoa wa Mwanza na Mara, kwamba zile pesa tutazifanyia utaratibu kwamba ligi zetu za wilaya zichezeke, marefali wapate posho zao, vilabu viweze kusafiri, vifaa viwepo, mipira na kila kitu kwa kutumia hizo hizo pesa. Na pia hata hawa wadhamini ambao wanatoa hizo TV rights wanatoa pesa za uendeshaji za shirikisho, pia wanatakiwa watoe pesa za uendeshaji ya vyama shiriki, kwamba kuwe kuna package kama hii wanaopata shirikisho wajaribu ku split out kwamba isaidie pia na mashirikisho huko mikoani ili wilaya ziweze kujitegemea. Pamoja wilaya zitakuwa zina plan zake na shirikisho na plan zake. Sasa tukishakuwa na dira ita reflect moja kwa moja mpaka kwenye wilaya, mpaka huko chini kabisa kwenye grassroots. Kwa hiyo mimi kwa maono yangu, hili swala la dira ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania tunaopigania, naamini kabisa kwamba kwa uwezo wangu na ushawishi wangu, kwa sababu nashawishi na facts, mimi nashawishi kwa numbers, sitoi maneno kwenye hewa. Nafanya utafiti na shawishi kwa numbers, ambao sio itasaidia tu Mwanza na Mara, itasaidia Mwanza na Mara na kanda ya Ziwa. Sitosaidia tu Mwanza na Mara na kanda ya Ziwa, itasaidia Mwanza, Mara, kanda ya Ziwa na mashirikisho mengine, vyama shiriki vya TFF. Ina maana nakuwa niko kwenye sehemu ya maamuzi ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo strategy ambazo zita work out huko niliko, pia nafikiri hatukatazi kukopi, lakini tunakatazwa kukopi na kupaste. Tunaambiwa to copy and customize, kwamba una copy then una customize kutokana na sehemu uliopo. Je, natoka na masweta yangu sehemu ya baridi na yauza 100,000, naenda kuyauza hivyo hivyo kwenye sehemu ya joto. Naweza nikatoka na sweta langu la 100,000 kule la mikono mirefu nikalikata mikono kuwa design fulani, hata mtu kwenye joto akavaa kama fashion, kwamba lakini itakuwa nimelipunguza bei, kwamba nime customize, kwamba nimeweka kutokana na mazingira ya pale. Kwa hiyo pia wajumbe nawakumbusha tu, Aaron Nyanda pia ni mgombea kanda namba 2, na wapiga kura wako kama 130 na kitu hivi, ni wachache kweli kweli, lakini naamini kabisa na nitapata nafasi pia ya kuzungumza nao, wasije na jina mkononi kwamba mimi natoka nyumbani. Kuna mtu anaweza kama ametoka Mwanza amesafiri tayari ana jina lake mkononi. No, msikilize mtu, muangalie huyu ana nia dhati. Unajua mtu wa mpira na mtu ambaye mwenye vision, yani hayo maono, unamuona kabisa hivi kwamba huyu atatupeleka sehemu, kwamba anachozungumza ni practical. Unajua kuna vitu unaweza ukazungumza, labda hapa naweza nikasema tu labda tufanye labda simultaneous equation na nini, sijui namba hivi x na y. Mtu anaweza kaona huyu jamaa hii mpaka calculator, lakini vitu ambavyo navizungumza mimi ni practical, kwamba mpira tuna uchezaji, biashara ikoje, biashara iko wazi. Perimeter board ile ya mita 3 kwa 2 ambao zile lugha ya kitaalamu wanaita A-frame, zile perimeter board, kwamba mtu anaweza akadhamini ligi nzima akasema mimi nitoe tu milioni 100 yangu hii hapa, kwamba mimi bodi zangu hizi ziwepo ligi nzima. Kuna kitu kama mtakumbuka, wadau, juzi mechi imechezwa ya Everton na Gor Mahia. Tumecheza hapa SportPesa. Timu za Kenya zilikuwepo na zimecheza, na uwanjani kulikuwa kuna hizi perimeters board za shirikisho, lakini wamekuja kucheza Gor Mahia na Everton, perimeters board imewekwa ya KFF, yani chama cha mpira wa miguu wa Kenya. Ndio maana Wakenya wakajivunia wakasema mechi imechezwa kwao. Yani ndugu zetu wa Kenya wamekuja wameweka bango la shirikisho lao la mpira wa miguu kwenye uwanja wetu, kwa sababu timu yao inacheza. Hapana, haiwezekani. Sisi tunaenda kucheza labda mechi Kameruni, tunabeba na bango letu la TFF tunaenda kuweka Kameruni.
Sidhani kama mtaingia nalo
Utaingia nalo wapi? Lakini sisi sijui, yani kuna kitu fulani nafikiri tunakosea. Tukiwa na kitu hichi proper ambao ni dira, itazingatia vitu vyote kwamba tutatengeneza kwa mambo ya advertising na nini. Kuna kitu tunaita, nafikiri hata nyie hapa ni taasisi kubwa inaitwa Corporate Brand Guideline, Corporate Identity, kwamba shati zetu zote za ofisi nembo yetu inakaa kulia. Sasa huyu unaona iko kulia, hii ikikaa hapa ina maana hamna nyie ile corporate guideline, kwamba mtu anajiwekea vyovyote. Je, size ya hii logo inakuwaje?
Kwamba kwenye nguo ya orange tunaweka logo aina gani, kwenye nguo nyeupe tunaweka logo aina gani. Kwa hiyo hivyo vyote vitadefine taasisi yenu inaelekea sehemu gani. Na nimependa pia wajumbe wengi wametengeneza artwork zao kwa ajili ya kuuza kura zao, lakini angalia kwa Ally Mayai Tembele, ukiangalia tu hata artwork unaona this guy is serious. Yani umeona manifest yako unaona this guy is serious. Kwani vitu alivyoandika, hajaandika vitu vya kutoka tu nje kama kuna mvua unatoka vinakuloanisha. Hapana, yani ni vitu ambavyo unajiandaa nje kuna mvua una mwamvuli. Uko covered kwamba naenda kupambana. Kwa hiyo nimejaribu kuongea sana kwa sababu hii ni position ambayo kidogo ni nyeti ya urais, na position pia ambayo mimi nagombea pia ni nyeti ya kamati ya utendaji, kwa sababu unakuwa ni sehemu ya maamuzi ya shirikisho, ni sehemu ya kusimamia utendaji wa shirikisho. Mimi nilienda mbali nikafikiria nikasema, hivi kwa nini wagombea tusiwe tunakuja na paper proposal ya mkoa wako husika, kwamba mimi naleta plani yangu hii shirikisho, wanaiangalia wataalamu, wanasema no, karekebisha, kafanyaje, ndio tunaweza kusupport. Ifikie huko, tu transform hii kwenda huko. Yani nafikiri tukifikia huko tutakuwa tutaenjoy pia. Hata hapa mchezaji anakuja au mchambuzi anakaa hapa, kuna vitu ya kujivunia. Hata nyie wachambuzi wenzangu wanahabari, mnakuwa na lile jicho la kuongelea pia mazuri, kwa sababu vingi tunavyoongea ni vya kukosoa tu, kwa sababu hatujaonjeshwa vile vitu vizuri. Kwa hiyo lazima tuendelee kukosoa, japo tunaweza tukaambiwa okay, mnakosoa, plan iko wapi? Hatuna plan, lakini tumeona mtu amekuja na plan ya dira na ile ni 2025 huko mbele tunaangalia. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi kabisa kwa ndugu zangu wa Tanzania au wachache ambao wako gifted kupiga hizi kura, wapige kura sio kwa majina waliokuja nao kutoka nyumbani. Na sisi sio kwa majina waliokuja nao kutoka nyumbani. Sikiangalia kutoka labda Mbeya mpaka Dodoma, safari ndefu, una jina lako. Kwa kweli sasa tuwasikilize hawa wagombea, tuwaulize maswali ya msingi, maswali kwa ajili ya hii ni national matters. Mama, ni swala la kitaifa. Mpira wa miguu ni swala la kitaifa. Juzi tumeona ndugu zetu hawa watani wa jadi walikuwa na sherehe yao pale. Umeona wewe mwitikio ule uwanja ulikuwa packed. Yeah, wanasema ulikuwa full, wazungu wanasema packed. Yaani umejaa wote. Sasa ukiangalia, hebu angalia wale watu pale wangefungwa ile game. Unaumiza watu kiasi gani? Imefikia hatua mtu hata akikanyaga mpira juu, mtu anasimama anashangilia, unaambia kwa nini unashangilia? Wewe huoni mtu kakanyaga mpira juu? Mambo vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni passion. Kwa hiyo lazima tuangalie kwa upana zaidi, na nasisitiza sana wajumbe ni wachache. Yaani mimi ningekuwa ni na maamuzi labda huko mbele au shirikisho lingine, ningesema hata wapiga kura hata wawe hata 3,000 elfu ngapi huko, ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Lakini ndio utaratibu na kanuni ziko hivyo, na vitu vingi tuna adapt kutoka FIFA. Kwa hiyo ngoja tu adapt hivyo, tutashauri. Kitu kingine, watu wajaribu kusema kwamba labda Mayai ni mdogo. Rais wa Kenya ana miaka 38 wa shirikisho. Ana miaka 38, ni mdogo kuliko Ally Mayai. Edgar Watson alipindua kule Uganda. Akawa ya tumeona kafu mtu kapinduka. Tumeona FIFA vitu vimepinduka. Sasa tupindue tena na hapa. Ya, asante.
Ya, lakini bila kusahau napo UEFA Michel Platini amepinduliwa pia.
Ya, umeona mapinduzi kwa mapinduzi.
Ya. Bila kupoteza muda nafikiri ni wakati wa maswali kwa wachambuzi wangu kumuuliza Nyanda ambaye pia ni campaign manager wa Ally Mayai, lakini naye pia anagombea. Uwanja ni wenu, tuanze na Nkini.
Nyanda sijui tunamuuliza yeye kuhusu kugombea yeye au kwa sababu ni campaign manager wa Ally Mayai.
Yaani vitu vyote yeye na
Sababu tukianza kumuuliza Ally Mayai inawezekana kuna mengine yakawa magumu zaidi ye kujibu au yatakuwa nje ya uwezo wake. Mimi kwanza niseme ya kwamba namsupport. Mimi na bahati mbaya huwa napenda nikimsikiliza mtu huwa napenda nimsupport. Mimi ungeniuliza ile kura ya urais ningekataa, nisinge kujibu kwa sababu nataka waende wapambane wenyewe, alafu mwisho tutakuja kupata kiongozi ambao ni bora. Lakini ukiniambia mimi kati ya wajumbe ambao ungetamani wapate, basi mimi ningeamini ya kwamba Nyanda mimi ningetamani sana ashinde. Namjua kuanzia mambo mengi yamepitia, yani kwenye mpira ukimzungumzia unamzungumzia kwenye mchezaji, unakuja kumzungumzia kwenye uongozi.
Sio mtu mdogo kihivyo kama watu wengi ambao wanaweza kufikiri. Lakini mimi labda angenisaidia kitu kimoja nijue, kwa sababu yeye ni mgombea lakini pia yeye anaujua mpira kidogo. Labda mimi Aaron aniambie kitu chake cha kwanza ambacho anafikiria kuanza nacho ni kitu gani wakati anakwenda kwenye kugombea TFF. TFF ni taasisi kubwa. Yeye anataka kuanza na nini, na akipata ile nafasi ya kumshauri rais wa TFF atamshauri waanze na kitu gani ambacho ndio njia ya kuelekea kwenye vile vingine ambavyo vitafuata baadaye.
Nashukuru sana kwa swali lako. Nielezea kwa kirefu zaidi kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Mjumbe wa kamati ya utendaji, kazi yako kubwa ni kushauri. Na nimeangalia hata manifest nikasema ya Mr. Ali Mayai, ndio maana nikasema okay, namsupport kwamba ni kusimamia ile dira. Kitu cha kwanza kabisa nitahakikisha tupate dira ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tukishaipata hiyo dira ndio itakuwa imeshusha vitu vingine huko chini, kwamba wakati tunaendelea kutafuta dira pia nitakuwa na ushawishi wangu na viongozi wenzangu wa kanda yangu nayogombea, tuweze kuwa mfano kwa kanda zingine, kwamba nitumie knowledge yangu hata kuwatafutia sponsors, nitaandika papers mwenyewe. Toto Africans mkiongea na mwenyekiti wao atakujuza kuna kipindi waliniandika mimi na Ali Mayai wakatupa barua kwamba sisi ndio tuwe sehemu ya kuwasaidia kupata sponsors. Lakini nilikuwa na shauri pia, na hata watu wa mwanzo wana kumbukumbu, ligi inaanza, mechi zote za mwanzo za timu zetu za mwanzo zinacheza, nilienda kutizama ili nione mahitaji. Kwa hiyo lazima tukae kikao tukubaliane, kwa sababu siwezi kusema tu vitu kutoka angani, kwamba lazima tukae kikao tukubaliane, tujipe kipaumbele ni kipi ambacho tunatakiwa tukifanye. Lakini lengo langu kubwa la kwanza ni kuhakikisha tunapunguza kosti za uendeshaji wa timu zetu kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu imekuwa ni gharama kubwa sana kuendesha ligi zetu za wilayani. Tumekuwa na gharama kubwa sana kuendesha ligi timu zetu ambazo zinacheza ligi kuu, kwamba nitafanya bidii kubwa tuweze kupata sponsors hata hizi ligi za chini ili kupunguza makali ya uendeshaji. Pia nilikuwa nafikiria hata wa referees pia tuweze kuwapambania, wako wachache, wapate sponsors kutokana na kanda husika, sababu referee wengine wanasema huyo referee anaamua mechi, lakini kama wanapata sponsors ina maana watakuwa wako covered wenyewe, wanakuwa na insurance, wanakuwa na posho zao ambazo zitawasaidia kujikimu na wenyewe wataenjoy na kupata referees wengine wapya wazuri wengi zaidi na kuweza ku grow, yani wafike pia kuwa marefari wa grade ya juu zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tukae tukubaliane, lazima tutengeneze mpango mkakati wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, kwamba sisi kama kanda namba 2 ya mkoa wa Mara na Mwanza tumejipanga vipi ili kuweza kwenda kujipa nguvu kwenye shirikisho letu la mkoa, la wilaya, na lazima tusapoti hizi wilaya zetu, kwa sababu mpira umeonekana unachezwa tu pale kwenye major cities kama Mwanza mjini tu, Mara mjini tu pale, lakini kuna watu wanatokea ndani. Lazima tuwe tuna mpango mkakati wa kuwasaidia. Inabidi tufanye kikao, tujiasesi, tuone tumefeli wapi na tuweze kusonga mbele. Mwanza kama nyinyi pia ni mashahidi, Mwanza kumekuwa kuna ule utoto, upamba ya sasa umekuja kwa mfano mbao kaja, unaona anaonekana kama yeye sio wa pale, umeona eh? Akipanda toto wapamba wenyewe wanakaa wako pembeni, lakini sasa lazima tukubaliane, kule Mara watu waje, timu zije. Mimi uzuri pia na Mara nimekaa, nimecheza muda mrefu sana Umiseta, tulikuwa nakaa Msoma Alliance pale. Tumekaa pale huko Miembeni kote Nyakato napajua vizuri, na nilikuwa na watu walikuwa mafundi sana wanatokea mikoa hiyo, kina Mzee Bulembo na wenyewe walikuwa ndio wanasimamia mpira kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri tuna nia ya dhati. Kwa hiyo lazima tukutane na viongozi wa vyama shiriki vya MZFA na watu wa Mara, tujipange, tuwe na mpango mkakati ambao utatuvusha, kwa sababu Lazima tu reflect mipango yetu na mipango ya shirikisho. Kwa hiyo lazima tuwe na mpango huo ndio tunaweza tukafika kiurahisi.
Ya, dakika chache kabla ya kupata tangazo, Momo neno kupe nafasi ya kuuliza swali kwa Nyanda.
Labda mimi kwa Nyanda nije tu kwako wewe, nafikiri na hiyo swali kuhusu pamoja na Mayai ukiwa kama company manager. Nafikiri linahusiana sana na issue nzima ya ratiba ya ligi kuu. Maana kila msimu uliopita nafikiri tumeona na msimu huu na msimu mwingine tena uliomalizika tena vile vile kuhusiana na ratiba, kwamba mara kwa mara kumekuwa kumetokea na malalamiko ya ratiba ligi kuu, sana sana pale inapobomolewa sasa. Kama ratiba ishapangwa, lakini baada ya mwisho wa siku kuna baadhi ya mechi huwa zinasogezwa mbele, nyingine basi zinarudishwa nyuma. Mwisho wa siku kwamba baadhi ya klabu huwa zinakuwa zinalalamika. Mfano mzuri Simba kwa kupitia Haji Manara alilalamika sana, kuna kipindi mpaka kugomea sasa kwamba alitaka kwamba wacheze mechi ziwe sare na yani mechi wacheze sawa, yani wacheze mechi nyingi kwa wakati mmoja Yanga, wakati Yanga walikuwa wanashiriki mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba ili mechi wawe yote sawa ili bingwa apatikane halali. Nafikiri alikuwa ana complain sana, analalamika sana, na ni kati ya vitu ambavyo ni mara mara kadhaa vimekuwa vimetokea. Labda katika labda kama wewe labda ukiwa kama mwenyewe kama mjumbe ukifanikiwa kuchukua sasa ujumbe kama tendaji au ukiwa kama ni company manager wa Ally Mayai, labda katika labda mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba lidhibiti hilo swala?
Okay, mimi nafikiri kwanza kitu cha kufanyika kwanza lazima tushike kalenda za mashirikisho yote. Tuwe tuna kalenda ya FIFA ambayo inatuelezea tunacheza mashindano gani ya FIFA, tuwe tuna kalenda ya CAF, tuwe tuna kalenda ya kama tunaalikwa hizi COSAFA, tuwe tuna kalenda ya ligi kuu. Pia kwa Mayai alisema lazima tuwe tuna wataalamu. Hivi vitu vinahitaji utaalamu. Sio issue ya kuja tu kukaa pale unatali. Kama ni moja moja unahesabu vikifika vitano unakata. Hapana. Na wakishafanya wataalamu, lazima tushirikishe wataalamu kwa sababu tunataka tusonge mbele, kusiwe na malalamiko. Wataalamu wakishatuletea kwamba wamepanga ligi itakuwa hivi, tunashirikisha vilabu. Lazima vilabu viitwe, wajumbe wa vilabu ambao waje wenye uelewa, sio wakuja kusema ndio tu kwamba jamani draft yetu iko hivi. Sasa tunaonaje, tufanye nini? Nani ambaye anaona kuna kidogo kuna tofauti? Na haiwezi, lazima kuna watu itakuwa haiwezi kawa 100% ikuulizishe wewe, lakini tuta minimize hizo lawama kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu tunataka mpira uchezwe kwa wakati, ligi ishe kwa wakati, kusiwe na malalamiko, tuwe na ligi bora. Na fikiri kwa dira ambayo ipo ambayo ameplan kukifanya, na sisi kama washauri tukipata nafasi ya kuingia pale, ambao mimi naamini wajumbe hawataniangusha, tutakuwepo kwenye sehemu ya shirikisho. Kwa hiyo tutafanya vitu kwa utaalamu, kwamba lazima stakeholders wote waridhie, kwamba tunaangalia na logistic. Mtu unatoka Kagera unaenda kucheza Songea, wewe ulikuwa una uwezo wa kucheza mechi ya Kagera ukashuka labda ukacheza Mwanza, then kama ni mechi nyingi umecheza nje, basi unarudi zako labda ni Morogoro, unapumzika, unacheza mechi mbili, then unatoka unaenda Songea, kwamba tunakuwa tumekusaidia pia na zile cost za operation, kwamba umerudi kirahisi na umeweza kumaliza mechi zako kiurahisi zaidi. Mimi nafikiri hilo ni issue ya taratibu tu na kusimamia sheria na kanuni na kutokuwa bias pia, kwa sababu huu mpira ni wa Tanzania, sio mpira wa klabu fulani. Hii sio Simba wala sio Yanga, ni kusimamia kanuni. Na ukishasimamia kanuni, nafikiri we utaangalia huu ni jamaa yangu aliniambia kanuni zinasemaje, turudi kwenye kanuni zetu. Kwa hiyo mimi naamini kwa kufuata utaratibu tutafanikiwa sana. Na mimi hata ndugu zangu wa Mara, Mwanza, kweli sitawaangusha kabisa. Pamoja sio wa Mara na Mwanza tu wanaonipigia kura, napigiwa na wajumbe kutoka nchi nzima. Nafikiri hata kwa idea zangu, na mimi idea zangu waga ziko documented, kwamba hata nikitoka hapa ukiniambia hapa sasa hivi, hata hapo ukiniambia Nyanda naomba hiyo manifest uliokuwa unasema, naweza nikakuonesha hapa sasa hivi au nikakutumia kwa email yako. Hata mkisema mna group email nikawatumia ofisi nzima. Ni kitu ambacho ni practical. Yaani sio kwamba naenda kutafuta sehemu na naanza kuandika. Na mimi naishi football. Ndio maana hapa sina hata notes ya kusema labda na notes za kuandika. Utaniambia tu uchaguzi mkuu kwa sababu naishi football na unajua uchaguzi. Utaniambia ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu naishi football, nitakujibu tu. Utaniambia ligi kuu Uingereza sababu naishi football, nitakujibu tu. Kwa hiyo mimi naishi football. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kwenye hilo.